Ukiangalia nafasi ambazo Simba walikuwa wamezitengeneza kipindi cha kwanza au ambazo zilikuwa zimejitokeza kipindi cha kwanza, hazikuwa nafasi ambazo zilikuwa zinatokea kwenye eneo la kati kama unakumbuka. Nafasi ambazo zilikuwa zimepatikana, kuna ile cross ambayo ilikuwa imepigwa kutokea upande wa kulia wa Simba ambao Mzamiru Yassin alikosa kufanya connection na ule mpira, na nyingine ni cross ambayo ilipigwa kutoka kwa Zimbwe ikaja kumkuta free header nani Bwalya, na nafasi nyingine ipi ambayo ilikuwa imetengenezwa first half, labda ile ambayo tunasema sio,
Yes.
Morrison pia
yes, Morrison sio second half.
ilikuwa second half.
Yes, kwa first half nazungumzia. Nyingine ambayo alipata Pape Ousmane Sakho ambayo tunasema ile ni half a chance, sio clear kwa sababu bado kulikuwa na watu wengine wako mbele yake, lakini ile free header ambayo alikuwa amepata Bwalya pamoja na ile ya Mzamiru Yassin zile ndo nasema clear cut chances ambazo nazo hazikutengenezwa kutokea eneo la katikati, hapakuwa na penetration, na kuna nafasi ambayo alikuwa ameipata Zimbwe moja ambayo ilikuwa imetengenezwa na penetration ya Chama. Kwa hizo ndo nafasi tatu ambazo Simba wangeweza kuzitumia katika kipindi cha kwanza ambazo kama wangeweza kuzifanyia kazi vizuri na akapata walau goli moja kati ya hizo nafasi tatu, pengine ingesaidia kuwafungua Kagera, lakini kitendo cha kwenda half time wakiwa bado wako 0-0 kwa Kagera ilikuwa advantage, na ndio maana msikia tena coach maelekezo yake ya kuelekea kipindi cha pili almost yamefaa vile vile, kwa sababu second half ilikuwa ni lazima Simba waje wakiwa wako wana more pressure kwao, kwa sababu wanajua wana dakika 45 za kutafuta pointi tatu, wanatakiwa force goli kwa namna moja au nyingine, pushing lazima iongezeke. Kwa kuna chances na gaps ambazo Simba watakuwa wanaziacha. Hapo ndipo ambapo Kagera wanatakiwa wanaangalia namna gani wanaweza kupiga kaunta zao due to substitutions na mchezo ulivyokuwa unaendelea. Ndio maana Baraza naye akaamua kuongeza nguvu kwa kumuongeza Kiza.
Ni matokeo ambayo pengine yanaweza yakaendelea kuwa frustrate Simba katika mbio za ubingwa ama bado ni mapema sana Hans?
Muda ujue unatembea na Simba sasa hivi amebakiza game mbili.
Maana gap la alama linaendelea kuwa kubwa.
Ya, ilikuwa ni gap la alama 10 na michezo tayari wote wamelingana Simba na Yanga. Ina maana wote wamecheza game 13 na tayari Yanga na pointi 35 na Yanga akiwa na pointi, Simba akiwa na pointi 25. So tofauti ya pointi 10 ni gap ambalo ni kubwa, na ukiangalia quality ambayo amekuwa nayo Yanga kwa siku za hivi karibuni, though haujui ni lini Simba atatoka usingizini kwa sababu sasa hivi ni kama wamelala. Naomba nimuumbue kocha wa Simba, kocha Pablo, kwa sababu napenda sana kuwa mkweli na tunasikilizwa pia na mashabiki. Kuna mashabiki ambao sasa hivi watakuwa wanajiuliza kwa nini timu yetu inafeli. So ni vizuri ukiangalia game ambao walicheza na Mbeya City, tactically mwalimu tulizungumza kwamba kuna makosa ambayo yalifanyika wakati Simba wanatengeneza mashambulizi, wanatengeneza high defensive line, mabeki wa Simba wanasogea mbele, na uliona ile goli la Pononga ni kama aliwapita mabeki, ile line yote ya mabeki aliwapita na kwenda kuscore goli. Hivyo hivyo kitu ambacho kimetokea leo ni mfumo ambao ameingia nao kocha Pablo, kwangu mimi ni mara ya kwanza kuona. Wakati Simba wanatengeneza mashambulizi, nimezoea kuona kwamba timu ambayo inatumia viungo wengi sana katikati wakiwa wanacheza na false 9, waga mfumo unabadilika kwenye build up inakuwa ni 4-6-0. 4-6-0 ina maana unakuwa na mstari wa mabeki wanne, then wale false number 9 na viungo wengine wote wanashuka katikati, ina maana wanatengeneza idadi ya watu sita katikati, na mbele kunakuwa hakuna mshambuliaji ambaye ni typical, so mfumo unakuwa ni 4-6-0. Lakini leo haikuwa 4-6-0, ilikuwa ni 3-7-0. Yani ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa unashangaza. Kwa nini ni 3-7-0? Zimbwe wote tunamjua ni beki tatu, anacheza upande wa kushoto, lakini leo ilikuwa ni tofauti kwa sababu unaona aliingia na viungo wawili ambao wana asili ya ukabaji, Mzamiru Yassin na Kanouté. Lakini alichokifanya pamoja na kuwa na Rally Bwalya, Chama, Papi Sakho, Morrison na Chama, bado alimtaka Zimbwe kutocheza kama fullback wa kushoto. Mzamiru Yassin alitakiwa kusogea mbele kwenda kucheza kama kiungo mshambuliaji, then Zimbwe akawa anapanda katikati kwenda kuungana na Kanouté kutengeneza double pivot. Kwa hiyo katikati ukiangalia Bernard Morrison ambaye mara nyingi alikuwa anacheza kama false number 9 alikuwa anashuka katikati na kutengeneza idadi ya wachezaji saba katikati ya uwanja. Then nyuma wanabaki mabeki watatu, Inonga, Onyango na Kapombe. So mara nyingi sana inakuwa ni riski. Ukiangalia goli la Kagera jinsi ambavyo limetengenezwa ni pale katikati wamefanya pressing, zimepigwa pasi moja mbili tatu katikati, kwa sababu Zimbwe alikuwa out of position tayari moja kwa moja Kiza akawa ameshuka katikati, ikapigwa counter attack wakaenda kufungwa goli. Kwa hiyo ni makosa defensively kwamba Pablo hakuwaheshimu wapinzani, alihitaji kwenda kushambulia.
Kitu kingine ambacho kilifanyika, yes, alikuwa na viungo wengi sana ambao walishindwa kuimega ile defense ya Kagera kwa sababu alikuwa compact sana katikati ya uwanja, so aliopti kutengeneza nafasi kupitia kwenye channel. Yes, ametengeneza nafasi kwenye channel, zilikuwa zinapigwa cross kwenye box. Hakukuwa na typical striker, hakuna mtu ambaye anaweza kuruka. Kipindi cha kwanza hakukuwa na Medi, hakukuwa na Boko, hakukuwa na Mugal. Why upige cross? Cross ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinamkuta Rally Bwalya ambaye ni mfupi katika upande wa kimo, so ilikuwa ni kuharibu zile nafasi. Lakini pia penetration balls ambazo zilikuwa zinapigwa pia akina Mzamili Yasini ambao walikuwa na opt kwenda kucheza kama viungo washambuliaji, wao pia walikuwa wasteful, walikuwa waharibifu, hawakuweza kuconvert zile nafasi. Anakuja kustuka kipindi cha pili ndo anamtia mshambuliaji Meddie Kagere, though ilikuwa ni too late kwa sababu Simba tayari walikuwa washapoteza concentration, ile hofu ishawajaa, wanajua kwamba leo huenda kikatokea kingine. Na umesikia Kagera kitu ambacho amekifanya, wao walikaa nyuma wakiwa wanasubiri chance moja tu, watapiga counter attack, watapata goli.
Unadhani kuna muda substitutions ambazo zilikuwa zinafanyika za Simba unahisi kwamba zilikuwa ni tactical? Mimi siamini kama zilikuwa ni substitutions za kimbinu. Naamini kuna wakati ulifika Simba wanaingia wachezaji kwa ajili ya kutafuta nani atakuwa mwenye bahati siku ya leo, akafanya ambacho kinawezekana kufanya au jahazi liokolewe, kwa sababu unafika wakati unaona Dilunga na Muiru ndani, yaani tactical hiyo inakuja wapi au inaenda kukaaje?
Wewe ulitafsiri nini zile sabu zilizofanyika zile mbili wakati anaingia HD pamoja na ni alikuwa Nyoni ile wameingia kwa wakati mmoja
Unajua, mimi natamani kujua watu ambao wako labda wanataka kuanalyze tactically. Natamani kujua substitution ile tactically ilikuwa inamaanisha nini, kwa sababu kuna wakati huo labda nadhani Mbangile atakuwa na jibu la hili swali kesho. Tactically anakuja kuingia Dilunga pamoja na Muhiru na Nyoni ndani, yaani inaenda kuweka how kwenye tactically. Nadhani ulifika wakati ambao umeweka Boko, umeweka Dilunga, umeweka Muhiru, umeingiza na Nyoni, yani na Meddie Kagere, si ndio?
na Nyoni ndo.
Yani tactically how does it come? Kuna sielewi.
Kwa wewe hukumuelewa Pablo.
No, sikuwa naelewa kwa sababu ulifika wakati nahisi kwamba mimi mtazamo wangu sio hisia, mtazamo wangu ni kwamba ulifika wakati ni kwamba wanaingia watu tukaangalie nani itakayekuwa imemdondokea bahati yake akabadili vitu.
Okay,
Kwa upande wa maamuzi ya sabu siri kubwa nayo mwalimu, lakini ukiangalia sometimes unakuwa katika panic mode kwamba tunahitaji goli na goli tulipata wapi? Okay, na watu hapa ambao wana ubora wanaweza kunipa magoli na wanafunga magoli. Dilunga tunajua akipata nafasi anaweza kaitumia, tunajua Boko, tunamjua Kagere au wote, lakini kuna muda inafika katika soka situation kama hizi zinatokea, tumeona mara nyingi tu, na hakuna kitu kigumu katika hasa soka letu la Afrika kutoka kwenye transition ya kupoteza au kusare kurudi katika mentality ya kushinda. Sawa eh? Simba mechi ya kwanza amefungwa, mechi ya pili amesare. Sawa, tulikuwa tunategemea labda hii anaweza akashinda, karudi tena katika kufungwa. Hapo umeona hata saikolojia inavyokuwa, mnakuwa hamjatulia kuanzia benchi, pressure ya viongozi, pressure ya mashabiki, wachezaji wenyewe ndani wanakuwa na pressure pia.
Mashabiki, yes.
Kwa hiyo sometimes hata zile nafasi ambazo tunaziona ni clear chance ambazo mchezaji yote anaweza akaconvert inakuwa ngumu. Tumeona leo ya kipindi cha kwanza ni nafasi ambazo kuna watu wanaweza wakaanza kulaumu kwa nini mwalimu hakuanza na natural striker, kwamba nafasi zile kuna instincts za mshambuliaji angeweza akapiga header far, angeweza kuconnect vizuri akafanya
Kulikuwa kuna mpira pia fulani hivi wa kugusa kabisa, ulikuwa ni wa kugusa tu.
lakini hapa hapa tu kama mechi hii ingeisha na goli 2-3 Simba kashinda, tungemuona Pablo Genius vile vile kwamba ameanza na false nine bila striker bila nani kashinda. Kwa hiyo mwisho wa siku hii sasa inarudi kwa wanasimba wenyewe, hasa kwa upande wa benchi la ufundi na saikolojia, kwa sababu mimi nimeshawahi kuishi maisha haya. Bora hata Simba na Yanga ni timu kubwa ambazo kesho zinaweza kuwa zina uhakika kupata pointi 3 tena, lakini tumeishi kwenye timu ambazo huna uhakika kupata pointi 3 na mnafunga mechi 5 mpaka 7 mfululizo. Inafika kipindi uamuzi unaofanyika na management unakuwa hata mwenyewe huuamini. Kwa hiyo kikubwa kuna naweza kuongea kwa wanasimba kwa sasa ni walishafika peak sawa ya mafanikio, wameshashinda mechi nyingi bila kupoteza, wameshashinda ubingwa mara 4 mfululizo. Kuna muda inafika, kuna kipindi inafika cha kurefresh na cha kuanza tena kutafuta hamu mpya ya kwenda kutafuta mafanikio.
Mimi nahisi Simba wamefika mafanikio, sasa hivi wanashuka. Hii inatokea duniani na watajitafuta tena, watarudi. Pep tumeona alishachukua mara ngapi mfululizo, lakini kuna muda ilifika kashuka akarudi, lakini isiwapanikishe. Wakipaniki ndo watapotea kabisa, kwa sababu na presha kubwa inakuja kwa ambaye anaongoza ligi kwa pointi hizo 10, ni nani na anafanya nini na yuko bora.
Yes.
Kwa hiyo
Unajua
Uwepo wa Chama leo, ongezeko la Chama, mnaona kuna kitu chochote ameadd katika squad?
Ya, Chama alikuwa analeta utulivu kwa sababu ni tunasema ni advanced playmaker. Kuna jinsi ambavyo anashuka kutoka kwenye ile zoni yake kushuka chini kwenda kulink up na kina Kanute mita kama 15 mpaka 20, anakokota mipira, anapiga unavyosema zile pasi mshono katikati ya uwanja, kwake yeye anajua jinsi gani ya kufanya. Lakini sasa wale watu ambao walikuwa wanacheza nao mbele, hakukuwa na mshambuliaji ambaye ni typical mwanzoni kwamba atapiga zile pasi alafu mshambuliaji atafanya zile tunasema mikimbio ya mwisho yenye kasi zaidi, kwa sababu KDB amewahi kusema kama mimi sina mshambuliaji ambaye anafanya movement za uhakika, mimi siwezi kupata hizi assist ambazo nazipata. Kwa hiyo assist anazozipata KDB, mshambuliaji pia na yeye anatakiwa kuwa anafanya movement ambazo ni hai ili aweze kumuongezea assist. Mfano kama assist ya jana ya alikuwa ni Gomezani Chirwa kwenda kwa Gabadinho Mhango, uliangalia goli la Gabadinho ni goal from nowhere kabisa, lakini Chirwa ameandikiwa assist, ni kwa sababu mshambuliaji yeye amejiongeza na amefunga goli. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama hawezi kushine kama washambuliaji hawafanyi zile movement ambazo zinatakiwa. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho nadhani Job alikuwa anauliza ni juu ya sabo. Unajua kiukweli mimi Pablo katika upande wa kufanya substitution kwa siku za hivi karibuni nadhani kuna jinsi ambavyo anasheki kidogo. Tazama mechi na Azam, ilikuwa ni mechi ya fainali. Simba alikuwa anaongoza, lakini kipindi cha mwisho pale kuna sabu ambazo alizifanya Simba wakaruhusu sana pressure. Simba walimaliza ile game wakiwa under pressure sana. Njoo angalia mechi na Mbeya City, tazama washambuliaji jinsi ambavyo alikuwa anafanya sabu kipindi cha pili. Tazama leo amezungumza Jobu. So coach unatakiwa kureact pale ambapo unaona plan A imegoma, plan B imegoma, unatafuta plan C, lakini angalia hiyo plan C itakusaidia vipi.
Tukirudi tutakuja kumsikiliza mkongwe wa Simba.